Fi salati at-tarawih. ليس لقراءة القرآن في صلاة التراويح مقدار محدد. Sheria haikuweka kiwango maalum cha kisomo cha salat at-tarawih, haikuwekwa kiwango maalum. Watustahabbu qira'atuhu kamilan wa hukiya al-ijma'u ala dhalika, na yapendekezwa yarhamkallah kusomwa Qur'ani kamili. Qala Al-Kasani rahimahullah ta'ala, as-sunnatu an yukhtama al-Qur'anu marratan fi at-tarawih. Sema sunna ni Qur'an ikhtimishwe hata kama ni mara moja katika salatu at-tarawih. Wadhalika fima qalahu Abu Hanifa, قول أبو حنيفة، وما أمر به عمر فهو من باب الفضيلة. Kila alichokiamrisha Umar katika bab al-fadila ni bora. وهو أن يختم القرآن مرتين أو ثلاثا، kuamaliza Qur'an mara mbili au tatu. Hii ni katika fadhila, kuwa Qur'an kile ikizidishwa zaidi katika kukamilishwa katika salatu tarawih ni bora. وهذا في زمانه، na hii ni wakati wa Umar radhiyallahu anhu. وأما في زماننا فالأفضل أن يقرأ الإمام على حسب حال القوم من الرغبة والكسل. Ama katika zama hizi ni imamu atizame wale maamuma wake, ikiwa hawawezi kusimama juzuu nzima basi aweza kuwapunguzia, na ikiwa waweza zaidi ya hivyo wakamwambia kuwa twaweza zaidi ya hivyo, bali tumekuja, kuna wengine wanasema tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya ibada, basi aweza kuongezea kulingana na raghba ya wale wanaoswali. Fayaqra qadra ma la yujibu tanfira alqaum an aljamaa, kwa hivyo asome kiasi ambacho hakitawafukuza watu na ile jamaa. لأن تكثير الجماعة أفضل من تطويل القراءة، kwa sababu kukithirisha watu kuswali jamaa ni bora zaidi kuliko kurefusha ile swala ikasababisha watu wakawa hawawezi kuiswali. Na hapa tunaweza kusema ibra ya yale mazingatio ni kwa wale wanaoswali katika ule msikiti ule, na wengi wao walio na nashati ya ibada. Kuna baadhi ya watu utawakuta walalamika kuwa swala ni ndefu, ye mwenyewe rakaa mbili akizimaliza iwakimbia, hata ukafanya nusu juzuu, robo juzuu pia haswali. Na wengi wanaoswali wataka tatwil, kwa mfano, akawa yeye ndio atakuja pale akwambie bana, swala yako ni ndefu mno, waswali siku ya kwanza, siku ya pili, huyo haonekani tena, akawa atasababisha wenzake wasiipate ile raha ambayo waitaka ya ibada. Na pia katika asri hii tunaoishi, walillahi alhamdu wal minna, misikiti ni mingi. Kuna wale wanaosoma juzuu moja, moja na nusu, kuna wale wanaosoma nusu juzuu kwa mfano. Kwa hiyo mtu aweza kuangalia ule msikiti wa karibu na yeye ambao waswali swala ambao yeye yuwaweza kuimudu na kusimama. Kuna wengine hawawezi isipokuwa alhaakumut takathur, qul huwallahu ahad, kiasi kile ndio uwezo wake, ana udhaifu katika ibada, afanye kile kadri ambayo yuwaweza. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Lakini isiwe ataka swala imalizike kisha aanze kutembeza uji, kama wanavyosema kutembeza uji, yani wasimama sasa yuanza kuzunguka kwenye matauni na maduka na nini, akapoteza muda wake. Na salatu tarawih haiona ndefu na iwatembea masaa mawili, Kutembea si ndefu kwake, si ansimama akitembea, naam, na hachoki. Lakini akisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika salatu tarawih, subhanallah. Na pia atakatufahamu kuwa ni sunna, sio wajibu kwako wewe kusimama. Ukiona wazidiwa, tukua kiti, hata kama miguu yako iko salama, kaa pumzika, utapata nusu ya ajira ya yule aliyesimama. Ya juzu la bas. Na Mtume sallam wakati mwingine akiswali qiyamul layl akikaa, haina tatizo lolote, waweza kuswali kwa kukaa. Tayib. Walakin Laysa hadha mujiban li an ya'jal wala yata'anna fi qira'ati. Sheikh Ibn Baz asema lakini huko kusoma qiraa kirefu isikupelekee wewe kusoma haraka haraka na kutaka kumaliza. Wala yataharra al-khushu' wat-tumanina, akawa hazingatii khushu' na utulivu katika swala. La, bal taharri hadhihi al-umur aula min mura'ati al-khatma, bali kule kuwa na utulivu katika swala na kusoma kwa utulivu ni bora zaidi kuliko kumaliza tayo Qur'an. Ingawa yajuzu kuhitimisha Qur'an, bali yapendekezwa kuisoma Qur'an yote. Wa hukiya al-ijma' ala dhalika, baadhi ya wanaovyuoni wakataja ijma' juu ya hilo kama Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala katika Majmu' al-Fatawa mujallad 23 safha 122 mpaka 23. Wadhālika hatta yasma'a an-nasu jami'a al-Qur'an, yani ili watu waweze kuisikiliza Qur'ani yote. Na hili mmelitaja kwa sababu wamezuka wale wanaosema kuwa kuhitimisha Qur'ani ni bid'a katika swala, ni uzushi katika dini. Kwa hii kusoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho ni katika bid'a. Hawa walizuka katika, na kila Ramadhani wazuka. Na ya kushangaza ni kuwa wale wanaosema kuwa ni bid'a ni khurafiyun. Maulidi hawakuyaona na khitma na uzushi ambao ni wawazi, kwa sababu wengi wao kwa kule kupenda uzushi katika dini mpaka ibada zimekuwa ni nzito kwa wao, sababu wale maamuma wao wawaambia pia, kwa nini hamhitimishi Qur'ani? Na wao watakusoma alhaakum takathur, qul huwallahu ahad, humaza, qul huwallahu ahad, hivyo hivyo mpaka wamalize qul huwallahu ahad kila rakaa ya pili. Taib, nilikuwa useme kuwa hii ndio uwezo wetu wa kufanya, hatukuhifadhi Qur'an na hatuwezi zaidi ya hapa, lakini usiruke ukasema ile mbid'a, kwa sababu mpaka wanaovyoni wengine wakataja ijma' katika suala hili. Kwa hivyo usiseme kuwa ni jambo ni bid'a na jambo ambalo halina tatizo lolote katika dini. Fa inna shahra Ramadhan fihi nazala alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioshuka Qur'an. ولأن جبريل كان يدارس النبي صلى الله عليه وسلم القرآن في رمضان. جبريل alikuwa akimsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na akifanya murajaa Mtume sallam Qur'ani yote katika mwezi wa Ramadhani, kwa akimsikiza Mtume sallam Qur'an.